إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، عباد الله، فإني أوصيكم ونفسي المذنبة بتقوى الله تعالى وطاعته، واعلموا أن من اتقى الله عاش قويا وسار في بلاد الله آمنا، ومن ضيع التقوى وأهمل أمرها تغشته في العقبى فنون الندامة. فيا حاضرا في هذه الجمعة، يقول الله سبحانه وتعالى: أفلم يسيروا في الأرض فتكون لهم قلوب يعقلون بها ولهم آذان يسمعون بها. الآية. وقال تعالى: لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: لا هجرة بعد الفتح ولكن جهاد ونية، وإذا استنفرتم فانفروا. الحمد لله. Baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ama kwa hakika hapana budi kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala ala ni'mati al-Islam, juu ya neema ya Uislamu, wa ala ni'mati al-iman, na juu ya neema ya iman. Ama Uislamu ni kuanzia pale tuliposema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, tulipoyakiri haya katika mioyo yetu na tukaonesha kwa vitendo vyetu, ikawa ni picha ya wazi, kila anayetuona hutuita sisi ni Waislamu. Ama kuhusu la imani, kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala juu ya neema ya uimani ni kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ametunadia katika Qur'ani tukufu, ametunadia katika kitabu chake kitukufu, ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jum'ah fas'au ila dhikrillah. Mola Subhanahu wa Ta'ala amewanadia na kuwaelea na kuambia na kuwahusia wale watu ambao kwamba walio na imani, akawaambia ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mlio na imani, idha nudiya lis-salati min yawmil jum'ah, patakaponadiwa mnada wa siku ya Ijumaa, fas'au ila dhikrillah, basi kimbieni katika kuitika mwito wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kimbilieni katika sala, kimbilieni katika khutba, mwende mkasikilize. Na sisi tumesikia Allahu Akbar, Allahu Akbar, tukamwambia Mola Subhanahu wa Ta'ala kwamba ya Allah, hakuna kikubwa zaidi ya utajo wako. Tumekuja msikitini, tulikuwa na biashara zetu tumeziwacha, na tukamwambia Mola Subhanahu wa Ta'ala, ya Allah, biashara zetu si kubwa kuliko utajo wako. Kuweza kwana mtu hapa, kuna watu ambao kwamba walio na masikio mazuri zaidi kuliko yako na wanasikia zaidi kuliko wewe, lakini amesikia Allahu Akbar na kuwafikiwa kufika mahala kama hapa, hakufika. Kwa hivyo hii ni neema, hii ni neema katika zile neema ambazo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala yatuambia, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, la tuhsuha, hamwezi mkazidhibiti, hamwezi mkazijua wala kuzifahamu. Kuna neema ambazo kwamba sisi mwanadamu hata kufikiria mwenyewe maisha yake, hata siku moja kufikiria kwamba hii ni neema hajawahi kufikiria. Wewe ushaifikiria siku moja kwamba kuwa na nywele tu za kwenye pua kwamba ni neema? Ni neema, zina kazi yake pale. Wewe ushawahi kukaa siku moja ukachukua masikio yako kutoka uchafu ukasema alhamdulillah, ule uchafu kwenye masikio ni neema, ni kinga umepewa wewe mwanadamu. Ushawahi kukaa siku moja ukasema alhamdulillah? Penda haja kubwa ni neema, penda haja ndogo ni neema, hata kule kutokwa na majasho pia nao ni neema. Wewe waona macho yako, una macho watizama ni neema, una masikio wasikia ni neema, una mikono ambayo kwamba waishikia ni neema, una miguu ambayo kwamba waitembelea ni neema. Na Allah subhanahu wa ta'ala atuambia, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, na nyinyi mtakaa kuhesabu neema mlizopewa na Mola subhanahu wa ta'ala hamwezi mkazidhibiti. Na katika akbaru ni'matin fil islami ni alhijra, miongoni mwa neema ambazo kwamba zilizokubwa zaidi katika Uislamu ama iliyoko ndani ya Uislamu ni hijra, kugura kutoka sehemu ukaenda sehemu nyingine. Ni neema kubwa sana. Na Allah subhanahu wa ta'ala kumfaradhishia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kumwambia aondoke katika mji wa Makka, mji ambao kwamba aliozaliwa ndani yake, aliolelewa katika mji kama huo, akaoa katika mji kama ule, akazaa wanawe katika sehemu kama ile, alafu mtu akwambia tu ondoka hapa, utasikiaje wewe? Ni huzuni kweli, lakini pana neema mbele yake. Kwa nini? Neema hiyo ni neema gani? Neema ambayo kwamba iliyopatikana katika mji wa Makka ni kwamba wametumiliziwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ambaye kwamba ni mtume wa mwisho, na mtume kama huyo amezaliwa ni katika wana wao, ni katika wazawa wa kwao, ametunukiwa kupatiwa utume. Ewe sasa leo ingelikuwa rais wa nchi hii ya Kenya yotoka Changamwe, mngesema nini wanachangamwe nyinyi? Ukitaja rais ni kubwa sana. Leo ingelikuwa gavana wa Mombasa ni mzao wa Changamwe, mngesema nini nyinyi wanachangamwe? Onaje leo kungetoka tu waziri moja katika wale mawaziri walioko serikalini kawa wametoka hapa Changamwe? Sasa hiyo inategemeana, imeshukia neema kama hiyo imeshukia kwa nani? Na Waswahili wanamsemo wao, wanakuambia pale penye miti hapana nini? Hapana wajenzi. Sasa katika mji wa Makka kuna mti wa Kiislamu uliozaliwa, lakini kulikuwa hakuna wajenzi, hakuna wajenzi wa kuitumia mti kama ule, bali waliokuwa wapo ni wakina Abu Lahab, ambaye kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amewalingania katika Uislamu, na huku anamwambia tabban laka ya Muhammad, maangamivu ni yako wewe ewe Muhammad. Huko kulikuwa na Utba ibn Mu'ayt ambaye kwamba alimnyonga Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam mpaka kukurubia kufa, kwa kuwa tu ameambiwa kwamba seme la ilaha illa Allah, taki Uislamu kabisa, wala hawataki kusikia la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kulikuwa na Abu Jahal, kulikuwa na Walid ibn al-Mughira, mtu ambaye kwamba ni gwiji katika lugha. Hata Makureishi pia alikuwa akishuka Qur'ani walikuwa wanashangaa, haya maneno ni maneno ya aina gani? Mbona ni matamu kiasi kama hichi? Mbona maneno haya ni maneno ambayo kwamba mwanadamu hata akakaa kwa miaka yote hawezi akayafikiria wala kuyasema.
Wakimwendea Utba ibn Mu'ayt. Utba ibn Mu'ayt ni yule ambaye kwamba alisikia Qur'an, au Walid ibn al-Mughira ni yule aliyesikia Qur'an, kamwathiri sana. Kwanza akisikia bismillahir rahmanir rahim, haya maneno huwezi kuyatunga hata ukawa ni gwiji wa lugha katika wa lugha ya Kiswahili au lugha ya Kiarabu kwa namna gani, huwezi yatunga. Hayaji maneno kama haya katika bongo la mwanadamu. Akaathirika nayo sana, akaona wallahi, twasema Muhammad ni sahir, twasema Muhammad ni kadhab, lakini urongo. Hata mtu akawa mrongo, lakini maneno haya bana, hakuna mshairi ambaye kwamba anaweza akayatunga. Haya maneno yatoka kwa Mungu bana, jamani tuyakubalini. Lakini Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuelezea hali ya watu wa Maka, atuelezea kwamba akimkasirikia Mola Subhanahu wa Ta'ala huyu Walid ibn al-Mughira, Mola Subhanahu wa Ta'ala atuambia dharni wa man khalaqtu wahidan, niachieni mimi yule ambaye kwamba niliyemuumba peke yake katika tumbo la mama yake. Waja'altu lahu malan mamdudan, na nikampatia yeye mali nyingi. Wa banina shuhudan, na watoto wingi. Wamahadtu lahu tamhidan, na nikamtandikia maisha yeye, kumtandikia kila starehe ya dunia amepatiwa yeye. Ana watoto, ana watumwa, ana wake, kila jambo uongozi amepatiwa. Innahu fakkara wa qaddar, ni mtu ambaye kwamba alifikiria na akakadiria maneno yetu namna gani atawajibu Makureshi baada ya kwamba Qur'ani imemwathiri. Faqutila kaifa qaddar, ameangamia, ameangamizwa. Kaifa qaddar, vipi yeye atayakadiria maneno ya Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa kingineo? Thumma nadhar, akawaangalia wenzake, alijibu nini? Akasema faqala in hadha illa sihrun yuthar, huu ni uchawi tu. Haya maneno kuathiri namna kama hii ni uchawi. Sasa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipambana na watu kama hawa ambaye kwamba hata Qur'ani kawaathiri kwa namna gani, wanasema in hadha illa sihrun yuthar. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumpatia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hijra ni kwa sababu kupatikana na watu ambao kwamba hawatasema in hadha illa sihrun yu'thar. Ambiwa toka katika mji wa Makka, hawa hawawezi wakakubali haki bana, nenda katika mji wa Madina. Akapelekwa katika mji wa Madina. Na maudhui ya khutba yangu si kwamba naeleza kwamba nieleze kwamba nini maana hijra ya Mtume namna gani ilivyokuwa, kaifa kanat hijratuhu sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hapana, maudhui ya khutba yetu ni maani alhijra, maana ya kugura ni nini. Hii sunna ya kugura ni sunna ya mitume wote wa Mola Subhanahu wa Ta'ala, bali ni sunnatullahi fi ibadi, ni sunna ya Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wake wote, kuanzia baba yetu Adam mpaka wa mwisho wetu, itakuwa sisi kazi yetu ni kugura. Wallahi Adam alayhi salam alitoka kwenye hijra pale mahala alipoambiwa uskun anta wa zawjuka aljanna, kisha akaambiwa qul nahbitu minha jami'an fa imma ya'tiyannakum minni hudan faman tabi'a hudaya fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Amegurishwa kutoka peponi akaletwa ardhini. Hijra ya kwanza ilianzia hapo. Ukiangalia hijra nyingine, tuangalie baba yetu Ibrahim alayhi salam, atoke katika ardhi ya Babil aende mpaka katika ardhi ya Palestine, la atolewe katika ardhi ya Palestine aende mpaka katika mji wa Makka kwenda kujenga Al-Kaaba. Hijra ndio sunna ya Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa mitume wake. Nabii Allah Musa alayhi salam aliwatoa Bani Israil katika mji wa Misri ambao kwamba walikuwa wakidhulumiwa, wakapelekwa katika ardhi ya Baitul Maqdis, karejeshwa kupelekwa katika ardhi ya Baitul Maqdis. Nabii Allah Yaqub alayhi salam ilikuwa ni mtu ambaye kwamba yaishi katika ardhi ya Yaishi katika ardhi ya Kanaan, akagura kutoka katika ardhi ya Kanaani akaletwa katika ardhi ya Misri. Hijra. Nabii wa kwanza kugura na mtume wa kwanza kugura si Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mitume wote waligura. Lakini angalia hijra yao ilikuwa ya kazi gani? Ni nusratan lid-din wa nashran lit-tauhid. Hijra ya mitume ilikuwa hijra yao ni kwa ajili ya kuinusuru dini ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, maana Mola Subhanahu wa Ta'ala kumwambia ndoka katika mji wa Makka uende katika mji wa Madina, ni ili aweze kupata nusra. Aweze kupata nini? Nusra. Akatolewa katika mji wa Makka ambao kwamba hakubaliwi, akaenda katika mji wa Madina ambayo kwamba yopokelewa kwa talaa albadru alaina min thaniyatil wadaa. Hapa ni mafunzo makubwa sana kwetu sisi. Ndio utaona Qur'ani yakwambia qul siru fil ardh, tembeeni katika ardhi, tokeni kutoka huko, si kwa ajili ya dini. Makureishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwapatia hijra. Hijra ambayo kwamba aliwapatia wao ni hijra ya kutafuta riziki. Allah Subhanahu wa Ta'ala atutolea kisa, pamoja na kwamba ni watu ambao kwamba walikuwa ni mushrikina, wakaja wakaletewa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wengine wakamkubali, wengine wakamkataa, wengine wakafa ni makafiri, wengine wakafa ni mashahidi. Allah Subhanahu wa Ta'ala yasema liilafi Quraish, kwa ajili ya kuzoea Makuraish, ilafihim, kuzoea kwao, rihlata ash-shitai was-sayf, msafara wa kusi na msafara wa kaskazi. Ilikuwa wakati wa baridi wanaenda kwingine, wakati wa joto wanaenda sehemu nyingine. Ni rihla. Kwa hivyo rihla ya kwanza tumepata ni rihla ya mitume, na rihla ya mitume kazi yao ilikuwa wanasafiri kwa ajili ya kuinusuru dini na kutangaza tauhid. Tumepata kuna rihla ya pili ambayo kwamba Qur'ani imeikubali na imeitangaza, nayo ni rihla ya tijara. Watu huondoka hapa kwa ajili ya elimu, ukatoka ukaenda zako Uganda kusoma. Si mbaya, si mbaya, ndio inavyotakikaniwa. Hiyo pia inaitwa hijra. Kule hijra kuondoka katika nchi yako ukaenda mpaka katika nchi nyingine kwa ajili ya kutaka dini yako, kuijua dini yako, ni hijra. Au ukatoka hapa ukaenda Tanzania kwa ajili ya kusoma, inaitwa ni hijra. Au ukatoka hapa kwa ajili ya kujitafutia riziki. Utaona katika maisha tunayoishi siku hizi, wangapi ambao kwamba tulioko hapa ndani msikitini katika wazee, kimuuliza mtoto wako yuko wapi, akwambia mimi mtoto wangu yuko Kuwait bwana. Kimuuliza mtoto wangu yuko wapi, asema mimi mtoto wangu yuko Canada. Mtoto wangu yuko wapi, akwambia mimi mtoto wangu yuko. Pana faida katika kumsafara bwana, safiri. Akili ya mwanadamu Uganda anapokuwa hawasafiri. Leo utazaliwa hapa hapa, ulelewe hapa hapa, usome hapa hapa, umalize hapa hapa, ufanye kazi tena hapa hapa tena, umeoa hapa hapa. Wewe utaleta shida katika jamii, society. Si ajabu, si mchawi, lakini watu watakuita mchawi kwa sababu akili yako imeganda, hujaondoka, hujaona mengi, wewe utatatiza watu. Safiri, ondoka. Sikia, mimi nimezaliwa hapa hapa, toka hapa nenda zako Nairobi, toka hapa nenda Kisumu, nenda Uganda, nenda sehemu tofauti tofauti. Wewe ukiangalia siku zote wale wanaosafiri ndio huonekana wamechanuka sana. Sisi tukiona wazungu hapa tunaona ni watu waliochanuka sana, tuona hapa, lakini mbona tuone kule kwao wamefuata nini huku? Wataka kujua bia, maisha, mazingira yanakaa namna gani. Sasa katika maana ya mtu kuambiwa hijra ni kwa sababu ya kuchanua akili. Chanua akili yako.
Sasa mtu aweza kumwambia Muislamu, bwana ndugu yangu, si afadhali usafiri bwana utafute nje. Uweze kuona riziki yake hapa ni tabu. Pati riziki. Kila kazi anazojaribu hazipati. Lakini yuona nafasi zatoka, wajaambiwa mara ghafla, ndugu yangu kuna kazi nje bwana, vipi utaenda? Ah, nje nikafanya nini bwana? Mimi najitafutia hapa hapa na hapa hapati. Alafu baadaye walaumu bwana, maisha magumu kweli. Maisha yamekuwa magumu kwa sababu kichwa chako chenyewe kigumu, bongo lako zito, wewe halisongi mbele. Shekh, tembea, siru fil ardh. Qur'ani ndio ilituambia tembeni katika ardhi, tembeni, tembeni mjionee. Allah ametuambia tutembee katika ardhi kwa sababu ya kupanua akili. Kuna almanafi'u almadiyya, kuna manufaa ya kuonekanwa. Pata mali, weza kutoka hapo kwenda kule ukapata madia, uenda pata mke huko ukaenda ukaoa, kutoka hapa umeenda huko umeenda kufanya biashara. Kisha kuna almanafi'u almaanawiya, kuna manufaa ambayo kwamba ya kimaana pia zinazopatikana katika hijra. Wewe saa hizi ukiambiwa hapo Mombasa maisha ya hapo yanamidhiki sana, pengine ukitawadha pale maji yasikia testi ya chumvi, wasema ah, maji chumvi kweli. Lakini hayo maji haya ambayo kwamba unaona chumvi na ukitaka kuno mtu kwamba utaharisha wewe shauri yako, nenda nayo kule mashambani kule. Kule ambayo kwamba mtu kuyapata maji mpaka akate kilomita 22 kisha enda kuchota mtungi mmoja. Mtungi waheshimiwa zaidi hata askari, zaidi ya afisa wa serikali. Huruhusiwi kunwa, mama atakupiga makonde, ukikuona unakunywa vikombe viwili kwa siku utapigwa, utakumaliza maji wewe. Ni baada ya siku mbili ndio watu waende tena wakachote maji. Ukiona maisha kama yale, utaona kule ulikuwa uko, mimi niko katika neema sana. Utasema alhamdulillah. Kuna almanafi almaanawiya, imani itaongezeka. Utasema Allah, wale wenzangu wanavyoishi katika hali gani, angalia namna wanavyoteseka na maji. Tembea katika almaani alhijra ni kwamba siku zote mtu anapokuwa ni mnyonge, wewe katika kijiji chako uheshimiwi, hakuna mtu ambaye kwamba anayekuheshimu, labda kwa sababu huna mali, labda kwa sababu huna elimu. Na sisi tunajua wenzetu ambao kwamba hapa ukiamua kuhusu historia yake utaambiwa alizaliwa hapa, amesoma. Huyo hakusoma madrasa wala shule, lakini yuko wapi? Yuko Ulaya. Akija hapa utasikia huitwa Alhabib, kipenzi, kwa kuwa ameenda nchi za nje, hata kama hakusoma, lakini kwa kule msafara tu wedha yake na hali yake imebadilika, huitwa kipenzi. Kinyume chake wewe ambaye kwamba uliokuwa hapa, kazi kupata hupati, kufanya biashara hufanyi, akili yako nayo haisongi, watu kukuita hawakuiti habib, huitwa khabith, jovu halina mpango. Ndio maisha ya mwanadamu. Ili uthaminiwe mara nyingine ni uondoke. Watu wa Maka hawakumthamini Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka alipoondoka, alipoenda katika mji wa Madina, wakasikia Madina imebadilishwa jina lake, haitwi tena Madina, walikuwa wakiita Yathrib. Lakini baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuingia ndani yake itwa Al-Madinatul Munawwara, mji wa Madina ambao kwamba ulionawirika kwa kuwa umempokea Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wakaona na sisi basi tutafanyaje? Waliposhindwa kabisa katika fathu Maka, wakampokea Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakawa hawana budi tena, wanasema marhaban bi akhina wa ibni akhina, kongole, karibu ndugu yetu na mtoto wa ndugu yetu. Sasa amekuwa ni ndugu yao na mtoto wa, na nyuma alikuwa ni nani? Sahirun kadhab. Katika sehemu ile ambayo kwamba uliopo, safiri, nenda kwingine, kapotee hata kama miezi miwili mitatu, rudi. Hata mwanao anayekuita mjomba pia, kwa kuwa umekuja sasa ni mgeni, atakuita baba, sababu utakuwa lazima urudi na kitu. Safari ina faida bana. Msafara hujenga heshima. Usafiri na watu wanaofanya kazi huko, ukirudi mashallah hali yako si mbaya. Ndio maana ya hijra, ni hali, ni heshima, utapata heshima.
Wewe utaona ustadhi hapa, kule kijiji chao alikuwa haheshimiwi, kaja hapa tasomesha wewe, lakini sasa akitoka hapa akaenda kule mji wao wanamwona mgeni. Ni yule yule mwana wao aliyomzaa, lakini wao wanamwona mgeni. Mara kwanza akimwona mzee, mtoto wa mzee fulani, hana maana kama hujifanyisha ajua dini, hana chochote. Lakini baada ya kupotea akirudi humuita nani? Mashallah, huyu mtoto wetu asomesha Mombasa huko, somesha Nairobi. Heshima, heshima yapatikana katika usafiri. Safiri, wacha kuganda sehemu moja, tafuta, jitafutie riziki. Riziki si lazima ukae. Kuna baadhi ya vijana utaona katika generation ambayo kwamba tulionayo, yeye kazi za hapa mtaani waona mimi sina hadhi ya kufanya. Kimwambia ndugu yangu si utoke uende ukafanya kazi ya manispaa, kwambia ndugu yangu manispaa na mimi bana. Lakini aweza kutoka hapa akaenda akafanya kazi ya askari gongo kule Arabuni, na akirudi kutoka kule akija hapa ataambiwa askari gongo. Huheshimiwa. Heshima yapatikana kupitia msafara. Hijra kuleta heshima. Ndio Mola Subhanahu wa Ta'ala akatuwekea hijra. Wewe utaona kila aliendelea katika maisha yake ni kwa sababu ya mawili, imma ni kwa sababu ya kusafiri, ama yeye ana kazi ambayo kwamba ya kusafirisha, basi maisha yake hubadilika hapa. Na Khadija alikuwa ni wali mataikun katika mji wa Makka. Na Khadija alikuwa ni mtu taikun, ni mwanamke ambaye kwamba ni tajiri, ilikuwa mali yake haijulikani sababu alikuwa ni mtu wa kutoa mali kutoka mji wa Makka akapeleka mpaka katika ardhi ya Sham, peleka Iraq, peleka Sham huko Syria, apeleka Yaman. Ilikuwa Makureshi kila mwanamume anayemuona yomtamani mwanamke kama yule, kwa sababu kwamba ana kazi, biashara zake zazunguka, zasafirishwa. Lakini akaja akaangukiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwangukia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo katika hijra ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ambayo kwamba aliyotoka kutoka katika mji wa Makka akaenda katika mji wa Madina, bimaana kwamba ni kwa ajili ya nusratan lid-dini wa nasran lit-tauhid, kwa ajili ya kueneza dini na kwa ajili ya kuinusuru dini na kwa ajili ya kueleza la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah. Safiri. Na mara nyingine pia katika maani ya hijra, lau ikawa vijana utaona sisi tukioana hapa hapa kwa mtaani hakuna maendeleo ya aina yoyote itakayopatikana. Naam, ni hivyo, tuoana hapa hapa mtaani, basi akili zetu zitakuwa za hapa hapa mtaani. Lakini wewe hapa toka nenda kaoe Ganjoni huko, toka hapa nenda kaoe Wanyali, toka hapa nenda kaoe Watana River, Kilifi, akili itakuwa tofauti hapo. Kutakaona mawazo, huyu tamaduni zao ziko huku, huyu. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliwahi kuwa na mwanamke ambaye kwamba ni Mqibti, alioa mwanamke ambaye kwamba ni Myahudi, ameoa wanawake ambao kwamba ni Waarabu. Nini? Kwa sababu kubadilisha mawazo na kubadilisha bia. Hajafika, lakini mke wake alionaye ni Mqibti. Iwafahamu maisha ya Qibti wako vipi, watu wa Misri tabia zao ziko vipi. Hakadha ndio namna ilivyo. Kwa hivyo tutumie faida ya misafara kwa ajili ya kueneza dini yetu na kwa ajili ya kubadilisha maisha yetu na kwa ajili ya kuinua hadhi zetu. Hadhi huinuka kwa ajili ya misafara. Tusafiri tuweze kubadilisha hadhi zetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. الله تبارك وتعالى يقول بقوله يهتدي المهتدون فإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. وقال عز من قائل عليم فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لإلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم.